Tunatumia fursa hii kuikumbusha serikali ya Tanzania, wakulima wadogo na wananchi wote kuwa matumizi ya GMO bado ni hatari kwa kilimo na wakulima katika taifa letu. Kwa maana hiyo, tunatakiwa kuendelea kwa kauli moja kukataa ushawishi wowote wa kuruhusu matumizi ya chakula na mbegu za GMO. Hili wenzetu tunalikabidhi kwenu, sisi tumeshasema kwenu, mtusaidie kupaza sauti. Kama uzalishaji tumesha surpass mpaka kufikia tani milioni 4 katika mazingira magumu magumu, katika mazingira ya jembe la mkono, hakuna haja ya kuingiza hayo ma GMO nchini mwetu kwa sababu ni zao hatarishi kwa wananchi wetu. Serikali itoe tamko la kuendelea na kuendelea kusisitiza msimamo wake wa kutoendelea na tafiti na kuendelea na tafiti zinazohusiana na mbegu za GMO na ihakikishe kuwa wakulima wa Tanzania wanalindwa dhidi ya mbegu hizo hatari pindi zitakapoanza kutumika katika nchi za jirani ambao tumezisikia zikiruhusu matumizi ya mbegu hizo. Hatutaki kutaja nchi gani, lakini fununu fununu zipo nchi za jirani, matumizi ya mbegu ya GMO zimeshaanza. Sasa watu wanaweza kaona tikiti kubwa lina, tikiti moja tu linajaa kwenye pickup, wakasema utajiri ndio huo, wakachukua zile mbegu wakatuletea hapa nchini. Sasa GMO ya chagui, unaweza kukuta shavu moja na kwenda hivi huko hajapata element za GMO. Kwa hiyo ni hatari kwetu walaji, ni hatari kwa tasnia ya kilimo nzima. Mfumo wa stakabadhi ghalani, namalizia hiyo. Ndugu zangu, tupaze sauti kuwalinda wakulima. Stakabadhi ya mazao ghalani ni mwiba, na tunaiambia serikali kwa sauti kubwa wasimamishe mara moja mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani, kwa sababu serikali inatumia uchochoro huo wa stakabadhi ya mazao ghalani kuwanyonya wakulima. Watumishi wa serikali wasio waaminifu wanatumia mchochoro huo wa stakabadhi ya mazao ghalani kuwanyonya wakulima.